Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Bahari ya Tiba na Dua. Leo hii Mungu akijalia, nataka nizungumzie kuhusiana na namna ambavyo unaweza kubatilisha kisingizio ambacho kimepelekea kuweza kupata kesi ya aina yoyote. Kuua kesi ya aina ambayo ya kuzushiwa katika jambo fulani ambalo kulifanya na wewe unateseka na kesi hiyo, au kesi hiyo iwe ni maneno ambayo yanazungumzwa ambayo maneno hayo si ya kweli na panatakiwa papatikane hukumu ambayo pengine inaweza kukupelekea katika kuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hivyo hii ni njia ya kuweza kuvunja kesi ya aina yoyote ya kusingiziwa, sawa, na kesi hiyo ambayo inakusumbua. Kuna baadhi ya watu kutokana na pesa zao wanaweza kuwatengenezea watu kesi. Mtu kwa sababu ana pesa, ana mali zake, anaweza akawa anafanya mambo mabaya kwa ajili ya mtu fulani, na yule mtu baada ya kugundua yale, basi kutokana na jinsi ambavyo anavyotaka yeye, anaweza akamtengenezea kesi kwa ajili ya kumpoteza tu na kadhalika. Kwa sababu wanadamu wakipata pesa wanakuwa na jeuri. Kuna baadhi ya watu wakipata pesa wanakuwa na jeuri, anasahau alipotoka, anamsahau Mwenyezi Mungu, anaona kwamba kupitia pesa yake anaweza akafanya mambo mengi sana. Sasa wakati mwingine anafanya hadi dhuluma, anaweza akachukua eneo la mtu, baada ya hapo ikawa anatengeneza tena kesi. Inawezekana tu mtu hana matatizo yoyote tu amtengenezee kesi kwa ajili ya kumsumbua na kadhalika. Ndivyo ambavyo tunavyoishi katika dunia ya leo, kwamba kuna watu wema na kuna watu wazuri. Sasa wewe ambaye umesingiziwa kesi yoyote na unataka kuua ile kesi ife kabisa, wala ile kesi ile isiendelee, kiasi ambacho kwamba ifike hatua kwamba kila mmoja ashike la kwake na kesi hiyo iwe sasa ndio imeshaisha. Unachotakiwa ni kutafuta nazi. Watafuta nazi nyeusi. Kuna nazi hizi ambazo tunazifahamu, lakini kuna nazi ambazo ni nazi lakini nazi nyeusi. Ukienda masokoni utaona pale kuna nazi nyingine zimenawirika, lakini kuna nazi ukiitazama kabisa ni nazi ambayo imeenda kwenye weusi weusi. Kwa hivyo utachukua nazi hizo, na nazi yote ambayo utakayoichukua utachora kama jinsi ambavyo nitavyoeleza hapa, kwa sababu huu utaratibu lazima utumie inavyotakiwa ili uweze kufaidika, usije ukatumia unavyotaka wewe. Hapa nakuelekeza vizuri, huu ni uganga unakuelekeza namna gani ya kuweza kuua kesi. Kwa sababu kwanza kuna talasimu hili hapa la kwanza. Hili talasimu la kwanza utachora katika nazi ya kwanza, na uchoraji wenyewe ni kwamba hautachora duara. Hapa nimefanya tu ni kuonyesha tu, kwa sababu hiki ni kitu tofauti na hiki, ndio maana nikaweka duara. Kwa hiyo utaandika hizi za ndani ambazo unaziona ziko ndani ya duara. Utachora hizi au utaziandika ndani ya nazi. Hakikisha nazi yako kwanza umeshaiparua, umeshaondoa makamba kamba yale ya juu. Nazi yako hiyo kama vile kipara. Kwa hivyo utaikwangua vizuri sana, utaandika hii. Alafu utaandika hii kwenye nazi nyingine. Nazi ya tatu utaandika hivi, nazi ya nne utaandika hivi, nazi ya tano utaandika hivi, nazi ya sita utaandika hivi. Alafu nazi ya saba utaandika hivi, ya nane hivi, ya tisa hivi, ya tisa, ya 10 hapo, ya 11, ya 12. Alafu unakuja hapa 13, ya 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Afu taandika nayo maneno Allahumma abtilil hukm, Allahumma abtilil hukm. Sawa, taandika hivyo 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 jinsi ulivyoandika, usitie nahau wala usitie nini.
Kasema hapo sijui nahau mambo yamekaa vibaya, hakuna kitu. Huu ni uganga na hii ni tiba. Haya mambo yanaenda kwa khawas. Kwa hivyo utaandika kama jinsi nilivyoeleza hapa. Kwa hiyo utachora kila nazi, haya maandishi utayaandika, utaandika maandishi katika nazi. Kwa maana ya kusema kuchora au kuandika maana ni nakusudia kwamba utaandika katika nazi, utaandika katika nazi, kama nilivyosema utaandika haya matalasimu. Haya matalasimu. Sasa muda gani? Kuna muda wake maalum, sio kila muda. Sio kila muda, kuna muda wake maalum wa kufanya kazi hizi. So unajiandikia tu mradi unaandika, lazima ujue kwamba muda gani ambao unaofaa kuweza kuandika kazi hizi. Sasa muda kama ni masiku, ni siku ya Jumaa, unaweza kuandika siku ya Jumanne au siku ya Jumamosi au siku ya Jumatano au siku ya Jumatatu au siku ya Jumatatu. Jumanne, Jumamosi, Jumatano na siku ya Jumatatu. Lakini pia hata Alhamis unaweza kuitumia. Kwa hiyo muda wote unaweza kaandika katika masiku hayo, muda wote, uwe ni usiku uwe ni mchana, basi unaweza kaandika. Sasa unaandika na kitu gani? Unaweza kuchukua marker pen nyeusi, ukatumia marker pen nyeusi kuweza kuandika hizi talasimu hizi ambazo nimekuelekeza katika nazi zako. Ukishaandika, kinachotakiwa ni nini sasa? Baada ya kuandika zile nazi zote utaziweka mbele yako na utasoma surati Yasin. Yasin utakuwa ukifika katika mubini ya kwanza, ukifika katika mubini ya kwanza basi unatia nia, unavunja nazi. Pale nazi utagawa mwenyewe unavyotaka. Utaangalia jumla ya nazi ziko ngapi na ugawe makundi mangapi, kwa sababu mubini ziko 7. Kwa hiyo utaangalia ufanyeje. Ikiwa kuna nyingine kupatikana kundi labda kuna nazi 6, sio mbaya. Kundi lingine kuna nazi 7, kundi lingine kuna nazi labda 8. Yaani wewe unavyotaka, wala hakuna shida. Ili mradi kwamba ukisoma Yasin kila ukifika kwenye mubin usimame utie nia, alafu nazi unazivunja. Sasa uvunjaji wa hizo nazi ni kuvunja kwenye njia panda. Ikishindikana basi unaweza kuvunja katika eneo ambalo uliokuwepo kwa makusudio maalum. Kwa hiyo ukifika katika kila mubin unatia nia, Mwenyezi Mungu, mimi nimesingiziwa kesi hii na mimi sihusiki na jambo lolote, na kuomba Mwenyezi Mungu kesi hii isifike mahala kokote wala isiendelee kesi hii. Mwenyezi Mungu ninusuru na unihifadhi kutokana na yale ambayo ninayosingiziwa, kama ambavyo ulivyomnusuru mja wako Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam. Basi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na matatizo ya kesi hiyo. Haya ni matalasimu muhimu sana. Matalasimu haya ni muhimu sana kuweza kuyafahamu. Ni muhimu sana kuweza kuyafahamu na kuyaandika pembeni na kuweza kuyatumia kwa ajili ya kutatua matatizo ya kesi. Watu kusingiziwa sasa hivi ndio kumezidi. Kuna watu wamepotea kwa sababu ya kusingiziwa, hawana jambo lolote waliolifanya baya, bali tu watu kutokana na pesa zao na husda na chuki, mtu anaamua kumtengenezea mwenzake kesi ili aweze kumpoteza. Kwa hiyo zingatia ndugu yangu mtazamaji kwamba hii ni njia ya kuweza kuua kesi ya aina yoyote ya kusingiziwa, kesi ambayo inakuhatarishia maisha yako. Kwa hivyo fahamu kwamba haya matalasimu ni matalasimu maalum kwa ajili ya kazi hiyo, na anafanya kazi sana kwa ajili ya jambo hili. Binafsi nimeshajaribu kwa watu mbalimbali wenye matatizo na wengi wamefaidika na wameona majibu kwa yale ambayo yametokea au yale ambayo yamefanyika. Sasa kuna jambo moja nimelisahau kwamba hizi nazi huwa zinafukizwa. Yaani ukishaziandika unazifukiza zote, afu ndo unakaa chini unaanza kusoma. Sasa kinachofukizwa unachukua, kuna ubani unaitwa makali azraq. Makali azraq hapo ofisini umeisha, lakini ungekuwepo ningeonyesheni ukoje. Makali azraq utachanganya na unaweza ukachanganya makali azraq pamoja na ubani mashtaka au mustaq. Utachanganya pamoja na ubani dhikiri pamoja na kazubara. Hilo ndio fusho ambalo utatumia kwa ajili ya kufukiza nazi zako zote Kwa ajili ya kazi hiyo ya kuweza kubatilisha kesi hiyo ambayo iliyokukalia vibaya. Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah Taala. Kwa haya machache na kushukuru sana kwa kutazama channel hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.